Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Yerusalemu TV, niweze kuchukua nafasi hii kusema Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe na jina la Bwana litukuzwe. Wakati msikilizaji na mtazamaji, nimeweza kuchukua nafasi hii ambayo Mungu amenipatia kwa ajili ya kusema nawe, tunaona kwamba moja kwa moja nimeweza kukuambia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo kama Mungu anastahili sifa, basi tunajua sifa na utukufu ni kwake yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na moja kwa moja bila kupoteza muda, nikiwa napatikana katika bara hili la Afrika, katika nchi ya Tanzania, moja kwa moja ninalo neno ambalo Bwana ameweza kunijuza kupitia Roho Mtakatifu ili niweze kulifikisha kwako msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Yerusalemu TV, ili moja kwa moja haya utakayoyapata yawe funzo na iwe ni sehemu ya darasa ambalo linaweza likakupa namna moja ama nyingine ya ufahamu na mtazamo wako ukabadilika na ukawa unatazamia yale ambayo yeye Mungu anatamani wewe uyapate kuyafahamu na kupata kuyajua. Basi moja kwa moja niweze kumkaribisha Roho Mtakatifu aweze kutembea na sisi sawa sawa na mwongozo wa kipindi hichi cha siku ya leo. Basi tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru tena kwa nafasi hii na kibali hichi ambacho umetupatia kwa siku hii ya leo. Ninamwalika Roho Mtakatifu akapate kuungana nasi kwa wakati huu na saa hii, na kwa kupitia msikilizaji na mtazamaji, ni maombi yangu Roho Mtakatifu ukapate kumjalia neema na ukapate kumshuhudia juu ya yale ambayo Roho wa Bwana utanena kupitia kinywa hichi. Akili zake na fahamu zake zikapate kufunguka na moyo wake pia akaweze kuyahifadhi maneno haya na yakapate kuwa uzima na amani katika maisha yake. Nimeomba nikiamini ya kwamba utaenda kutumia kinywa hichi Roho Mtakatifu na ufahamu huu na kile ambacho umetamani watu wako wapate kukielewa na kukifahamu, Mungu wa mbingu na nchi, basi kikaweze kuwafikia na wakapate kujua nini liwapasalo kutenda, hasa nyakati hizi ambazo tunaelekea ule mwisho. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye umeweza kwenda na mimi kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Basi moja kwa moja msikilizaji na mtazamaji, bila kupoteza muda nichukue nafasi hii tena kusema hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukiendelea kutengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, na tukinyoosha mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kuijua hiyo kweli, basi Bwana amenijuza nikuhabarishe juu ya ile kweli, na ile kweli ipate kukuweka huru. Lakini leo unaweza ukawa unajiuliza, ni kweli ipi ambayo napaswa niijue, ambayo nimepindishwa kwa muda mrefu sana na sijaifahamu? Moja kwa moja ni hii hapa msikilizaji, ila nitaanza na kichwa cha somo ambacho kinabeba ujumbe wa yale ambayo Roho Mtakatifu atataka kutufahamisha siku ya leo. Ni juu ya swala zima ambalo Bwana ameona ni unafiki uliopo na ni ugonjwa. Ameona kuna unafiki uliopo na ni ugonjwa kwa wanadamu wengi duniani, kuthamini maiti kuliko mtu akiwa mzima ama hai. Kwa hiyo huu ni ugonjwa na ni moja kwa moja Mungu ameona kwa asilimia kubwa yote yanayotendeka pale mtu anapopoteza maisha hayana uhalisia wa kile wanachokifanya pale, ni kama wanafanya maigizo tu, na moja kwa moja ni unafiki ambao hata yule ambaye ametangulia kwa ajili ya siku ya hukumu, maana baada ya kifo ni hukumu, naye kuna vitu anaweza akawa, hata kama tunatambua kwamba mwili ndio unaokufa, lakini huwa roho haifi. Kwa hiyo wakati huo tunapozungumza haya, kuna namna ambavyo Mungu anaona unafiki na jinsi gani ambavyo wale waliotangulia kwa ajili ya baada ya mauti ni hukumu, ni kwa kiwango gani ambavyo wanaona unafiki unaofanyika hasa pale wanapokuwa wamefariki au mtu kafa, na moja kwa moja wahusika, yani kama ndugu, jamaa, marafiki wanaohudhuria katika misiba ile wakiwa wanafanya maigizo ya kutoa kila heshima, wakidai ni heshima ya mwisho kwa mpendwa wao, lakini kwa asilimia kubwa Mungu ameona ni unafiki na ni ugonjwa. Na siku zote msikilizaji, ugonjwa unapokuwa umezidi katika maisha ya mwanadamu, huwa lazima aweze kukimbilia hospitalini. Na lengo la kukimbilia hospitalini kwa yule mgonjwa ni kwamba anajua nisipoweza kwenda kutibu ugonjwa huu, niko hatarini kupoteza maisha yangu. Kwa hiyo ugonjwa ninaozungumza ni kwamba watu wengi wako katika hatari ya hukumu ya kupelekea kwamba ule upendo wa mtu akiwa hai haupo, ila unakuja kufanyika mtu anapokuwa amefariki. Kwa hiyo mafundisho haya ni moja ya dawa ambayo kila mmoja atapokea dozi hii, na tunapojua kwamba dozi huwa inapotolewa lazima iwe dozi kamili, na hiyo dozi kamili lazima muhusika aliyepewa dawa hiyo na maelekezo na daktari inapasa aifuatilie ile dozi kama inavyotakiwa, ili isitokee tena ule ugonjwa umejirudia tena katika mwili wake. Kwa akimaliza dozi ni rahisi sana ugonjwa ule kumalizika. Basi tunatakiwa tujue hivi ya kwamba katika amri ya kwanza ambayo Mungu aliiachilia kwa mwanadamu na hata ambayo Mungu pia aliionyesha, zipo amri nyingi, lakini katika amri pendwa na iliyokuu kuliko zote ni upendo. Na hakuna kitu ambacho Mungu ameona ni unafiki, na hakuna kitu ambacho Mungu amekiona pia ni ugonjwa kwa watu wengi kuonyesha upendo pale ambapo mmoja labda wa familia, mmoja labda wa ukoo, mmoja labda wa ndugu ama mzazi ama nani amepoteza maisha. Hapo basi ndipo watu wanaanza kuonyesha upendo. Hivyo ndipo Mungu akasema hauwezi kuonyesha mtu upendo ili hali amekufa. Muonyeshe mtu upendo akiwa hai mpaka ajithamini, yani mpaka aone thamani yake yeye kuwepo duniani ni kubwa, thamani yake yeye kuwepo katika ukoo na hiyo familia ni kubwa, thamani yake kuzaliwa katika taifa lolote duniani ni kubwa. Lakini watu wengi wanaposubiri mtu amekufa ndo wakataka kuionyesha thamani, yule mtu moja kwa moja anaweza akawa alipokuwa anapitia mengi mpaka ifike mauti yake, Alikuwa amekata tamaa na kuona hamna thamani ya kuishi, kwa maana alikosa upendo. Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia na kunisikiliza vyema, nataka nikuambie tu, Mungu aliweza kuwaambia, enyi Mafarisayo na Masadukayo wanafiki, mwawezaje kuosha kikombe nje ili hali ndani ni kuchafu? Kwa hiyo watu wanatengeneza mazingira ya kuonekana katika misiba, wanamjali ule mtu, wanaandaa magari ya kumsafirisha, wanaandaa vyakula, wanaandaa sare, wanaandaa kila kitu ambacho kwa mwanadamu wakati huo anaweza akawa anaona ndio vina umuhimu na uhitaji, kwa hiyo siku imetokea hayo. Lakini wakati mtu huyo akiwa hai, hakuna chochote ambacho kiliwahi kufanyika katika hali ya watu kutokutambua au kutokuona. Yaani nikisema kwamba watu kutokutambua kwamba upendo wetu ama uthamani wa mtu usionekane machoni pa mtu. Sio mpaka umuonyeshe mtu au uonekane machoni pa mtu kwamba huyu mtu tunamjali au mtu tunampenda. Lakini hata katika familia mtu mmoja mmoja, lazima kwa namna moja ama nyingine upendo ufanyike, hata ikiwa ni Mungu na huyo mtu yeye anatambua. Hivyo Mungu akasema wanaosha kikombe nje. Imebeba maana nyingi sana, kwamba wengi wanajaribu kuosha kwamba wako vizuri na huyo ndugu au mpendwa wao, maana utasikia mpendwa wetu ametutoka. Lakini katika huo msemo wa mpendwa wetu, alipokuwa katika hali ya uzima na uhai aliyokuwa nao, yamkini hata hajawahi kuitwa mpendwa, wala hajawahi kugharamikiwa kwa hali yoyote ya vitu vya thamani, akagharamikiwa kwa mavazi atakayoweza kuvishwa hiyo siku ya mwisho. Hakuna chochote alichogharamikiwa kama mavazi wakati akiwa hai. Wanasubiri ile siku ya mwisho, watagharamika kwa kiasi kikubwa sana. Huo ni unafiki na ni ugonjwa wa kufisha, na maanisha kwamba ni ugonjwa wa kuua. Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji, nafikiri kabisa katika haya ziko baadhi ya koo nyingi, nafikiri ikiwa mojawapo labda na ukoo wako, familia yako, imekuwa ikijaribu kuhakikisha inathamini sana maiti na kutoa hata heshima za mwisho kwa yule mtu, lakini wakati akiwa hai hamna uthamani wowote ambao mtu yule anatendewa wala anafanyiwa kuonekana kwamba ni wa thamani akiwa hai, ni wa thamani akiwa anaishi. Kuna sababu ya kumsaidia akiwa hai, kuna sababu ya kumsapoti akiwa hai, kuna sababu hata ya kutambua umuhimu wake akiwa hai. Lakini anapofariki unaweza ukaona kabisa, naposema umuhimu hata wa kutambua kwamba yupo, wengi wao unaweza ukakuta hawasiliani hata kwa mawasiliano, kusalimiana. Wakati wa Bwana anasema, Petro akasema tusalimiane kwa busu. Kwa busu, ukisoma Biblia utaona anatueleza tusalimiane kwa busu la upendo. Kwa hiyo wakati tunaposema sasa kwa habari ya kusalimiana huko, sio kwamba utaenda kumkisi mtu kwa jinsi ambavyo watu wanawaza, lakini hiyo ilikuwa inabeba fumbo ya kwamba ni vyema watu tukajuliana hali, watu wakiwa hai, ni vyema watu tukajuliana hali, tukiwa wazima, lakini unaweza ukaona mawasiliano yanaweza akawa kwa ndugu hayapo kabisa. Lakini pale ambapo mawasiliano hayo ya ndugu yanakuwepo, yanakuwa hayapo, wakati mtu amefariki, ndipo kila mmoja atanyanyua simu yake kwa ajili ya kumwarifu au kumtaarifu mtu fulani kwenye familia ametutoka au hatunaye. Na pale wanapokuwa wanapigiana simu hizo, ni moja kwa moja wanaitana kama familia kwa ajili ya kuzungumza kikao cha namna ipi ambavyo wanaweza wakamuhifadhi mpendwa wao. Lakini hakuna simu nyingine ambazo zinaweza zikapigwa mtu akiwa hai au mzima, wakaweka kikao kwamba ni jinsi gani labda maisha kwake yameenda vibaya, tuweze kumsapoti ama kuchangia kwa chochote. Utaniambia kwa jinsi ipi? Ukiangalia asilimia kubwa misiba mingi au mtu anapofariki, huwa watu wanajaribu kuchanga michango, wanachangisha kwa asilimia kubwa sana. Utaniambia hata swala la harusi wanachangia. Tutakuja kuzungumzia pia namna ambavyo Mungu ameona jinsi ambavyo watu pia wanachanga kwenye harusi, lakini wana malengo walioyaweka kwa ajili ya kuchanga na si kwa ajili ya maisha ya kuwachangia wale wanaoenda kuanza maisha. Naomba hilo litakuwa somo jingine. Kwa hiyo tunaona michango, wanaanza kukaa kikao, kila mmoja anaanza kupeji. Mwingine atasema namnunulia suti, kama ni mwanamke, mwingine atasema nitamnunulia hata gauni, mwingine atasema nitajitolea kununua jeneza, mwingine atajitolea atasema nitanunua katoni 100 ama 1000, mwingine anasema nitajitolea kununua ng'ombe 7 ama mbuzi hata 70. Kila mmoja atajinadi na kila mmoja atatoa kulingana na ambavyo anaweza, lakini mtu huyo akiwa ameshapoteza maisha. Lakini msikilizaji na mtazamaji, hebu rudi katika upande wa ukoo wako na familia yako. Huwa kuna desturi ya watu kupigiana simu, kujuliana hali na kukutana kwa ajili ya majadiliano ya mtu mmoja katika familia ambayo yamkini maisha yake yameenda mrama, ama maisha yake kwa namna moja ama nyingine hawezi hata kukidhi mahitaji ya familia yake. Yamkini anapitia magumu mengi, na inawezekana kabisa familia ikawa ina uwezo, kwa sababu watu tunaweza tukadai kwamba familia hazina uwezo, lakini utakuja kuangalia siku ya misiba huwa fedha zinatoka wapi? Hata yule aliyekuwa na kibubu aliyekuwa amehifadhi wapi atavunja. Lengo tu itolewe fedha ahifadhiwe yule mtu kwa heshima, maana wanadai heshima ya mwisho. Lakini Mungu akanambia, nimeuona unafiki ulioko katika wanadamu, ya kwamba wawezaje kumpa mtu heshima ya mwisho wakati akiwa hai hajawahi kupewa hata heshima ya kwanza. Hajawahi kupewa hata heshima ya kwanza. Kwa kila mtu atapeji, mimi nitatoa suti. Yule anasema mimi nitanunua haya maua ya kupeleka labda makaburini. Lakini Mungu akaniuliza na akanambia pia nijaribu kuwauliza. Akanambia, je, wanapokuwa wanamnunulia suti ameshakufa, Kwa thamani ya ule mtu kuvaa ni anapokufa. Yaani thamani ya mtu kuvaa suti ni mpaka amekufa. Thamani ya mtu kuvaa vizuri gauni labda la 500,000, 200,000, 300,000 ni ameshakufa. Lakini alipokuwa hai alikuwa anafikia wakati anatembea na ndala. Inasikitisha sana. Anatembea hata na suruali ambayo ina kiraka. Inafikia wakati hata mlo wa mara hii moja huyo mtu katika familia ama ukoo hana chochote, na unakuta baadhi ya ndugu, familia, jamaa, marafiki wana uwezo. Kwa wakati tunajaribu kuyaeleza haya, rudi uangalie, ufikiri, na iwe darasa katika familia yako na ukoo wako, kwa kuambia hebu wasikilize ujumbe huu ili tutoke katika ugonjwa wa kufisha, kwa maana hili neno limekuja kama tiba ya kuponya magonjwa ya familia nyingi na koo nyingi, na yamkini tutaepusha hata vifo vingi, kwa sababu kuna vifo vingine mnadai Bwana ametoa. Kisoma kitabu hichi, na wengi wanapenda kukisoma kitabu hichi cha Ayubu 1 mstari wa 21, inasema, akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi. Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Tunataka tuzungumze haya kwamba Ayubu yeye aliweza kusema nalitoka tumboni mwa mamangu ni uchi. Kwa hiyo mtagharamika kununua suti, lakini mngerudi kwenye neno hili, mngejua mtu anapokufa wala hamna thamani yoyote, hamna uthamani wa kumgharamika kumnunulia ile suti, wakati moja kwa moja kuna watu ambao katika ile suti wanakufa na njaa wakiwa hai, wakati tayari Ayubu ameshaona kwamba wala sina haja ya kwenda na nguo, kwani nalitoka tumboni mwa mamangu ni uchi. Na akasema atarudi uchi, kwamba yamkini hana nguo, hana kitu, hakuna chochote ambacho ataenda nacho. Kwa hapa anasema, lakini anasemaje? Bwana alitoa na Bwana ametoa. Lakini kuna watu wengine wala sio wakati umefika Bwana kuwatoa. Magumu, stress za maisha zinakuwa zimewakabili mpaka wengine wanajinyonga, mwingine anakunywa sumu, mwingine anaamua kufanya hata ujambazi, anafikia hatua anapatwa, anauawa, kwa sababu anasema nimejaribu kuona ni jinsi gani nitasaidiwa na ndugu, hakuna mtu yote aliweza kunisapoti. Kwa anafikia hatua mpaka anafanya ujambazi, na hapo anapofanya ujambazi anauawa kwa dhambi ya wizi. Alafu inatokea sasa watumishi wa Mungu, baada ya mtu ule kabisa inajulikana amekufa kwa kujikuta ameiba, amekufa amejinyonga, amekufa kwa kunywa sumu. Watasimama mbele za watu wakisema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Mungu hachukui mtu kwa jinsi hiyo. Kuna vitu vingi huyo mwanadamu anakuwa hajavitenda mbele za Mungu. Kwa Zaburi 118 mstari wa 17 unapotuambia ati sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Mungu. Yule atasimulia nini hata huko anakokwenda na hata anapokuwa duniani? Atasimulia kipi ambacho Mungu amemtendea? Wakati Mungu anatenda, anasimuliwa makuu yake kwa kupitia ndugu wanapokuwa wamemsapoti kwa namna moja ama nyingine na kuona maisha yanaenda, basi inakuwa inamlazimu kufikia hatua kusema ninamtukuza Mungu kwa maana ametenda hili na hili, kwa maana baraka za Mungu zinapitia mikononi mwa mtu. Lakini huyo mtu anakuwa katika uhai wake halizikosa hizo baraka. Kwa watu wengi wamekuwa binafsi, wakijipenda wenyewe, wakijijali wenyewe na kujithamini wenyewe. Lakini mtu anapotoa maisha yake, watasimama na wakashona na sare kwa ajili ya ule mtu, kwa kuonyesha kwamba watu wanampenda, na wataweka mpaka picha ya ule mtu ameshakufa. Sasa ina umuhimu gani ile picha wakati muhusika mwenyewe hayupo na ninyi ili aone kwamba kweli mlikuwa mnamthamini? Kwa ile inabaki kuonekana machoni pa watu. Ndio maana Biblia inasema Yesu akaambia, enyi Mafarisayo na Masadukayo, kwa nini maosha kikombe nje? Kwa nje mtavaa mavazi ya sare na picha ya muhusika ambaye ametangulia kuonyesha upendo, lakini Mungu anajua ndani hamna upendo wote. Ni unafiki na ni ugonjwa wa kufisha. Kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji, Mungu ametaka haya yafike kwako na uyasikie na sikio lako lizibuke, ili wakati unakuja kila mmoja atatoa hesabu ya namna ambavyo aligharamika kuthamini mtu akiwa hana uhai. Lakini Mungu akichunguza anaangalia huyu mtu alikuwa hata si wa kupoteza uhai, bali ni kwa sababu alikosa upendo akiwa hai na uthamani wa kuonekana kwamba ana thamani ya kuishi, akajikatia tamaa. Kwa tunapozungumza haya, msikilizaji, umekuwa shuhuda katika ukoo wako na shuhuda katika familia yako na shuhuda katika nchi yako kwamba uthamani wa mtu upo katika kufa, lakini akiwa hai hamna uthamani. Watapeji wataeleza kwamba nitatoa katoni za maji. Mwingine atafikia hatua kabisa atasema nitatoa hata mbuzi 70, ng'ombe, lakini inawezekana kabisa anaweza akawa mpendwa wako, anaweza akawa ndugu yako, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa nani. Alifikia hatua akaanza ugonjwa, akaumwa, kapelekwa hospitalini, hakuna alienda kumtazama. Na hata kama hajaumwa, hakuna mtu ambaye hata kujua kwamba je, au ameshafika hata katika nyumba akasema nina shida, mwenzangu na watoto yani sijui nitawalisha nini wale watoto, na mke, na hapa sasa hivi mambo yangu hayaendi vizuri. Hakuna mtu atasema chukua basi shilingi kadhaa kanunue mahitaji. Kwa unaona kabisa watapika hiyo siku yake, lakini yeye, kwa maana ile roho haifi, inashuhudizwa wanayoyatenda huku, na wangekuwa wanaweza kusimama zile maiti zingekuwa zinaweza zikainuka, zinaweza zikasema, enyi wanafiki, watu wote mmekusanyika na vyakula hivi vyote mmekusanyika, mnakula kwa ajili ya nani? Yamkini anasema tangu nikiwa napita katika ugonjwa, ama tangu nilipokuwa napitia kukosa kazi, sipati kipato chochote, sili chochote, haya hayakutendeka. Sasa mnafanya nini hapa? Kwa hiyo kuna jambo la kutazama na kuna namna ya kufikiri upya. Na huku Mungu akiniambia hakuna kitu ambacho ameona ni unafiki na anakichukia na ni ugonjwa. Kama jinsi watu wanagharamika kutoa mashada ya maua ya viwango vya juu sana kupeleka katika makaburi ya watu waliokufa ambao hawana pumzi hata ya kuvuta ile harufu ya yale maua, iwe ni rose, hata wasikie hiyo harufu waseme jamani, ni harufu nzuri ya kupendeza, na waweze hata kutoa shukurani na kusema asante, maana mmetuletea maua, maana maua ni ishara ya upendo. Kwa mtu Bwana akaniambia niwaeleze ya kwamba kama unampenda mtu, mpe mtu huo akiwa hai, ishara ya upendo. Anapokufa ukapeleka ua, unakuwa unaonyesha nini? Na je, katika nyumba zake za ibada, kama mnampenda Mungu, watanunua mashada ya maua hata ya mabilioni ya fedha, hata ya 200,000, 300,000, watalijaza kaburi la mtu ambaye ni mfu. Na mfu akishaondoka hana hesabu wala hana nini hapa duniani. Kwa tunaona Bwana akaniambia niwaambie, katika nyumba yake ya ibada mnapokwenda, ni lini umechukua maua ukasema ili ua ninampenda sana Mungu, maana tunaimba nyimbo nakupenda, nakupenda ewe Yesu. Haya, Yesu anapendwa kwa mdomo, imani pasipo matendo kadhalika nayo imekufa. Lini ukasema kwamba ili ua nikipeleka pale liwekwe madhabahuni katika nyumba ya Bwana nayo ipambwe? Maana nyumba zetu na nyumba za wengi zinapambwa, na hali ya nyumba yake ikiwa inaharibika, haina pambo lolote. Naenda kupamba mtu ameshafariki wakati ana machungu, yaani kwa nje mnampamba, wakati kwa ndani ana machungu ya kwamba ndugu walimtesa, walimnyanyasa, ama ndugu kwa namna moja ama nyingine wa kumuonyesha uthamani, ana uthamani katika kuishi. Ama mnapeleka maua wakati mtu yamkini alitenda uovu mwingi, mnampamba kwa maua wakati ndani ya maisha yake paka mwingine afariki. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa katika mshahara ule wa dhambi, sasa mnaenda kupamba kitu gani? Mnaenda kuonyesha upendo gani? Yaani upendo kwa ule uovu aliotenda ikatokea mauti imempata. Au mnaenda kuonyesha upendo wa kwamba tunampenda, lakini wakati akiwa hai hamna upendo wote, au mnafurahia kwamba ngoja tupeleke maua haya tumpambe. Maana akasema unawapamba watu, mnakuwa juu juu. Hivyo msikilizaji, maua ni ishara ya upendo. Katika nyumba ya Mungu wako, tafuta namna ambavyo unaweza ukasema ili ua linaweza likafaa kuwa harufu ya manukato katika nyumba ya Mungu Baba, na ikawa ni sadaka ya kupendeza sana, maana Mungu pia ni ua la Sharoni. Basi kwa jinsi hiyo, yapo mengi sana ambayo nataka nikuelekeze siku ya leo. Ndio maana nimesema ni dozi. Na huwa nesi anapoona ugonjwa wa mgonjwa umezidi, ugonjwa wa mgonjwa umezidi, huwa lazima ahakikishe anabadilisha dozi ya kumpa muhusika ili ule muhusika apone. Lakini wakati nesi anaweza akakwambia hivi sasa inapaswa wewe upate sindano tena ambayo itaweza kushusha hii homa, maana iko vibaya sana. Anaweza akatumia sindano moja inaitwa Crystapen au quinini au vidonge fulani zamani vilikuwa vinaitwa chloroquine. Mtu anapokimeza huwa ni kichungu, anakaza sura, na hata anapoambiwa panda kitandani na nesi ili kuokoa maisha yake, anaweza hata akamchukia nesi, lakini mwishowe Akipona anaanza kumfurahia nesi yule. Kwa hiyo hata leo unaweza ukawa unanichukia kwa hichi ninachosema. Wengine wanaweza wakatukana kama wanavyoweza kutukana, lakini yule atakayekubali kupona na kufuatilia mafundisho haya kwa ajili ya kuponya ugonjwa wake, moja kwa moja kuna siku utayafurahia haya na utasema ashukuriwe Mungu aliyetupa daktari anayemwakilisha Mungu hapa chini duniani, tena daktari mdogo. Mimi najiweka chini ya Bwana. Yeye ni daktari wa madaktari, yeye ni tabibu wa kweli. Lakini huwa anaweza akamleta mwanadamu akamtumia mtu kwa mithili ya mfano wa nesi anapokuwa anachukua hatua kukutaka wewe upone. Lazima apewe dozi inayoendana na ugonjwa wa mtu. Kwa katika ugonjwa uliopo mkubwa sasa hivi kwa wanadamu wengi duniani ni kuthamini maiti kuliko mtu akiwa mzima ama mgonjwa. Jambo lingine ambalo Mungu amenieleza niwaambie, Bwana akamwambia Adamu, kisoma kitabu kile cha kisoma Mwanzo bila kukosea, Adamu alipokosea kulila lile tunda, kwenye kitabu cha Mwanzo 3 ule mstari wa 19. Hapa hili ni kosa ambalo mwanadamu wa kwanza Adamu alilitenda. Na ninaomba nianze 17 ili upate kunielewa. Mwanzo 3:17 hadi 18 nasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni kwa jasho la uso wako. Utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambao katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbini wewe, naye mavumbini utarudi. Ndipo Bwana akanionyesha ya kwamba ni kwa jinsi gani leo hii alimwambia mwanadamu huyu aliyetenda dhambi, akamwambia, kwa kuwa hukusikiliza sauti ambayo nilikuagiza, basi utayarudia mavumbi, kwa maana wewe u mavumbini. Lakini leo zimekuja staili za maziko, watu wanasakafia, wanaweka tiles marumaru, tena wanafikia tu wanapeleka paka taa kwenda kumulikia maiti. Kwa yote ni kutaka kukwepa ili kwamba u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa wanajaribu kuchukua udongo tu kidogo kurusha. Kwa hiyo wanataka kukimbia kuona mpendwa wao hata stahili kukaa katika vumbi. Hebu ngoja tumwekee hivi kumwepusha sana lile vumbi. Niwaambie, siku inakuja hukumu itatoka. Jinsi ambavyo Mungu alivyotaka neno lake litimizwe, sivyo linavyotimizwa sasa. Watu wanaenda na utandawazi, watu wanadai ni sayansi na teknolojia, wameacha yale ambayo Mungu alitaka watu watembee nayo. Kwa hiyo haijalishi umemwekea, haipunguzi kwamba ule mtu kafa au hajafa au ana thamani sana tofauti na yule ambaye amezikwa kwenye shimo, hawana uwezo wa kumwekea telizi wala marumaru. Haitakuwa sana na utofauti, bali kama ni kufa kafa. Kwa Bwana kanaambia wanagharamika kuhakikisha hata wananunua majeneza 500,000, 700,000, lakini kuna asilimia kubwa ya watu waliowazunguka ni yatima, ni wajane, hawana hata mlo wa siku moja, lakini watagharamika kumnunulia mtu jeneza.
la gharama kubwa sana, lakini haimaanishi lile jeneza ndo litamfanya Mungu ashawishike kumpokea yule mtu. Kwa huo ni makufuru na upotezaji wa fedha ya Mungu ambayo inaweza ikafanyika kwa habari ya shughuli ambayo inaweza ikaokoa roho za watu wengi, inaweza ikaokoa hela za watu wengi. Kwamba hiyo fedha basi umesema ngoja niitoe hii, inunue hata vyombo, spika katika nyumba ya Mungu. Kama siku hizi watu wana, Mungu ameamsha, amefanya uamsho, injili ihubiriwe kwa kila mahali, ule mwisho ndo uje. Unakuta watu hawana hata vyombo vya kuhubiria, lakini makaburini wana majeneza ya milioni 500,000, 700,000, na ule ameshaondoka. Yule aliye hai ni nani ambaye ndio wasema wataendaje wasipopelekwa? Watahubirije? Watafahamuje kwamba Mungu yupo asipokuwa mhubiri? Lakini mhubiri anaendaje? Kwa wewe umemshikaje mkono? Maana anapokwenda kuhubiri kwa kile wewe ulichosupport, ina maana umekuwa sehemu ya kukomboa hata nafsi ya mtu mwingine ambayo ilikuwa ipotee katika dhambi. Tukisoma kwa habari ya Lazaro na tajiri. Hapa nina maelekezo mengi sana, hata kipindi hichi kikiishia katikati naweza nikatoa sehemu ya pili ya kipindi hichi. Tajiri akafa, Lazaro naye akafa. Tajiri alipokufa, huwa maziko ya tajiri yanafanyika ya kifahari sana. Na siku hizi kulivyo na waandishi wanaopenda sifa, wanaopenda kutia, yani kutia nini maneno, yani kuongeza chumvi. Amezikwa kama rais, yani msafara wake ulikuwa kama rais. Na watu wengi watumishi wa Mungu wanahudhuria sana misiba ya matajiri kuliko hawa maskini. Kwa nini? Bwana ameniambia kule wanajua kuna sadaka nzito, lakini kwa maskini anaenda nani? Hata baadhi ya watu wanaohudhuria kwenye misiba ya matajiri ni kwa sababu pale wanajua kuna chakula, kuna vinywaji, kuna pombe, kuna kila kitu. Kwa hiyo kinachowapeleka watu wengi kuhudhuria kwenye msiba sio kwamba ule tajiri ni mtu wa watu, wamefata tumbo. Ndio Mungu alichoniambia. Na watumishi wanapoenda kuhudhuria wengi katika misiba ya matajiri wamefata tumbo, kwamba wakitoka pale wana sadaka nzito. Lakini tutaona jinsi ambavyo tajiri amezikwa na maua, majeneza, amewekewa hata paka hizi zinaitwa wanaziita nini, tarumbeta. Wanapiga paka tarumbeta, lakini akiwa hajawahi kupigiwa tarumbeta. Hata maskini ambaye amejikuta yuko anafikia hatua ndugu wana nini, zote ni sifa. Wanapiga tarumbeta kushangilia. Sasa unashangilia, unajua alikokwenda, kwa maana mnadai kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa. Ni kweli ametwaliwa na Bwana? Maana unakuta huyo nani, unaweza ukakuta huyo tajiri kwa sababu ya utajiri wake ametesa ndugu zake, ametesa wapangaji, wanaishiwa kodi, anatoa vitu nje, anatupa, anamdhalilisha. Anakuta amefia gesti na wake za watu, amepata fedha kwa rushwa na hata hali ya kutoa kafara ndugu zake, wazazi wake, na hajatubia ile dhambi mpaka dakika ya mwisho. Lakini tunataka akasaliwe sala, Bwana ametoa na Bwana ametoa. Soma kwa habari ya Lazaro na tajiri. Palikuwa na mtu mmoja tajiri, jina lake nani? Alikuwa akivaa mavazi ya rangi ya zambarau, na maskini mmoja Lazaro anaketi mlangoni pake, na huku akiwa anaketi katika mlangoni pake akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyokuwa yanaanguka katika meza ya yule nani, ya yule tajiri. Lakini sasa tunaona tajiri alipokufa, maziko yaliyofanyika ni Bwana ametoa, ni Bwana ametoa. Na anapokufa hamna mtu yote atasema huyu alikufa katika dhambi. Kila mtu atatoa sifa zake. Lakini Mungu pia akanipeleka akaniambia hakuna kitu ambacho amekichukizwa. Baadhi ya siku hizi mtu alikuwa hai, hajapelekewa, hajafungiwa hata wiring au hajapelekewa hata fedha ya kununua hata hizi zinaitwa siku hizi wa sola, apate kumulikiwa ndani kwake, nyumbani kwake. Wanasubiri afe wakafunge umeme makaburini. Mtu ameshakufa. Vya nini? Vya nini? Kama sio unafiki na ni ugonjwa wa kufisha huu. Na lazima tutoe maneno kama haya ili watu wapate kupona kwa jina la Yesu. Kwa tunapojaribu kuyaeleza haya, msikilizaji, Lazaro alipokufa alichukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Baba Ibrahimu, na tajiri naye akafa akazikwa. Alafu kule kuzimu aliyainua macho yake akamuona Lazaro kwa mbali. Lakini duniani tumeachiwa neno gani? Bwana ametoa, Bwana ametoa. Ametwaliwa wapi? Mungu atoi mpaka vibaka. Na pale wanapoeleza kwamba amekosa, hajatubia dhambi yake mpaka dakika ya mwisho, hatuwezi kusema kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa. Mungu aipokee roho ya marehemu, aiweke mahali pema. Alafu anasema apumzike kwa amani. Mashabiki wanaokuwa katika misiba hii wanasema amina. Unasema amina ipi? Mungu aipokee. Yaani unamfundisha Mungu apokee hata visivyotakiwa kupokewa. Mungu aipokee roho ya marehemu, aiweke mahali pema. Aiweke. Yeye anajua yupi wa kuwekwa mahali pema na anajua yupi wa kwenda kuzimu akingojea hukumu ya jehanamu ya moto. Kwa tuache kudanganyana, tuambizane ukweli ili waliobaki wajitathmini na wafikiri kwamba hata yule aliyeondoka, mnapoenda misibani huwa mnaangalia nini? Mnaangalia amezikwa na majeneza ya gharama ipi? Mnaangalia magari? Mnaangalia nyumba alizoacha? Mnaangalia watoto? Lazima uangalie huyu mtu alikuwa katika vitu alivyokuwa navyo, thamani ya mali alizonazo na kila kitu, ameondoka ameacha, ili yule aliyebaki awe na ukiasi, ajue kwamba Ayubu alisema nalitoka tumboni mwa mamangu ni uchi, nitarudi uchi. Na ajue kwamba kila kitu alichonacho ni vyema pia akamgaia yule asiye nacho, ili atambue kwamba haitanifaidia kitu nikapata ulimwengu huu na kila mali na kila kitu, lakini nikakosa hasara, nikajikuta na hasara ya nafsi yangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo msikilizaji, Mungu amenijuza, lakini naona somo hili litakuwa pia sehemu ya pili kuwaonyesha kwamba jinsi hipi ambavyo tunakufuru kwa kwenda kufanya ibada za kumwombea marehemu kwamba Mungu ampunguzie makosa. Soma vizuri kwa habari ya Lazaro na tajiri. Ilifikia hatua akamwambia, naomba mtume Lazaro achove ncha ya kidole changu, aburudishe, aje aburudishe ulimi wangu, maana anateswa katika moto huu. Akaambia, ulikuwa zamu yako ulipokuwa duniani, ulikuwa unatesa kwa zamu, ulikuwa unakula unachokitaka, lakini huyu alikuwa anateseka. Sasa ni zamu yake afarijiwe na wewe uteseke. Akasema na ndugu zangu waliobaki duniani, na akaona kabisa hawaenendi katika mwenendo mzuri wa kujali na kuthamini mtu mwingine au ndugu zao au mtu ambaye ana shida yote. Akajikuta anamwambia, naomba basi mtume Lazaro awaambie ndugu zangu ya kwamba huku mimi nateseka, lakini duniani waliachiwa ujumbe gani? Bwana ametoa, Bwana ametoa. Mungu aipokee roho ya marehemu, aiweke mahali pema, apumzike, apumzike. Ungejua namna ambavyo watu wanaokufa katika dhambi hakuna mapumziko, ni mateso.
ambayo yamemkuta huyu mzee tajiri Lazaro, nani? Tajiri aliyekuwa anavaa nguo ya rangi ya zambarau. Ni mateso. Kwa hilo neno apumzike kwa amani inategemea mtu huyu alikufa katika nani? Katika Bwana? Alitengeneza na Bwana katika nyakati hizo za mwisho, au mnasubiri mje muombe rehema wakati kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe, kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Uovu wa baba utaenda kwa mtoto, wala uovu wa mtoto utaenda kwa baba. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa nataka niwaeleze, akawaambia nenda, akawaambia hakika hata akitumwa mtu kutoka kuzimu kwenda kuwaambia watu wale hawatashawishika. Ila huko duniani kuna Musa na manabii, wasipowasikiliza hao, hata akatoka mtu kuzimu hawatasikiliza. Kwa hata kuna baadhi ya wengine hawatataka kusikiliza, hawatataka kulitumia ili neno na kukaa katika mtazamo mwingine na kulifikiri upya na kubadilisha mwenendo. Wataendelea na ugumu kwa sababu wameshazoeshwa kutokuambiwa kweli. Ila kwa leo nitahitimisha, ila nitatoa somo la pili, maana naona bado kuna kitu cha kueleza. Nitahitimisha kwa kusema hivi: watu wanapodai kwamba Mungu aipokee roho ya marehemu aiweke mahali pema, tunachojua ni hivi katika Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana. Kwa sijajua katika wafu waliokufa, hiyo kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye nchi yako, kwenye taifa lako, kwenye kabila lako, walikufa katika Bwana. Anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao hufuatana nao. Mtu kafia gesti, matendo yake hufuatana naye. Mtu amefia klabu, matendo yake hufuatana naye. Amekufa na anavuta bangi hajatubu, hufuatana naye. Hajaongozwa hata sala ya toba akatubu, matendo yake hufuatana nao. Kwa hiyo tunaposema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam wapate kupumzika baada ya tabu zao. Watu wanafikiri tabu ni nini? Watu wanafikiri tu tabu labda ni kupiga zege. Mtu anaweza akafikiri tabu labda ni kulima. Mtu anaweza akafikiri tabu ni kuugua, yaani mwendo amefanyaje, amefanyaje nini? Kuna msemo wanapenda sana kusema. Nini mwendo ameumaliza, sijui kuna kitu hapa. Nafikiri msikilizaji unaijua vizuri kabisa kwamba amepiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani amepiga vita wakati alishindwa kupiga vita bangi, alishindwa kupiga vita wanawake za watu, alishindwa kupiga vita waume za watu, alishindwa kupiga vita mambo ya anasa za dunia, alishindwa kupiga vita mambo ya mizimu, matambiko, mazindiko, alishindwa kupiga vita tamaa za kutoa baba yake kafara, mama yake kafara apate mali. Hapo utadaije kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza? Kwa matendo ya mtu na tabu ya mtu, kwamba hata mitume na manabii waliokuwepo kuna tabu walipitia kwa ajili ya injili ya Kristo. Wengine wakakatwa na msumeno, wengine wakauawa kwa mawe kama Stefano. Baada ya hapo wanaenda kupumzika baada ya tabu zao. Kuna vitu hata Yesu Kristo baada ya tabu aliyopitia kwa ajili ya kujitoa kwa ajili yetu, alienda kupata kupumzika mbele za Baba yake aliye mbinguni. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako na fikra zako ili utambue yakini ya kwamba wanaopumzika ni wale ambao wamekufa katika Bwana, na matendo ya mtu anapokufa hufuatana naye. Kwa hiyo huwezi kuniambia utamuondolea mtu matendo yake aliyofuatana, amekufa unaenda kumtolea sadaka. Hauwezi kusema utamshawishi Mungu kwamba kwa maombi ya sala akiwa amekufa utasali eti Mungu apunguze eti adhabu ya kaburi. Sio mnasema ya kaburi, sio ya jehanamu, sielewi. Lakini nikueleze kabisa, Unapomkiri Yesu kwa kinywa chako wewe mwenyewe na kuamini kwamba moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokolewa. Kwa hiyo hata kukiri kwamba umetenda dhambi, ni vyema ukiri wewe, kwa maana uovu wa mtoto hakuna baba atakayembebea mwanaye, wala mtoto atakayebebewa na babaye. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa popote pale ulimwenguni mnaponifuatilia. Amen.